Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Martin Maranja Masese amekosoa kuhusu kubomoa na kujenga Muhimbili. Ameandika maneno mengi kwelikweli katika mtandao wa Twitter kuhusu kubomoa na kujenga Muhimbili mpya. Na nukuu maneno ya Martin Maranja Masese. Martin Maranja Masese anasema Aprili 10 mwaka 2026 nimewasikia CCM katika kusanyiko lao haramu wakisema wanakwenda kujenga hospitali mpya ya Muhimbili, Muhimbili National House ambayo Muhimbili National Hospital ambayo inaitwa MNH, na watatumia Tanzania shilingi trilioni 1.2 ambapo ni mkopo. Serikali katili ya CCM imeeleza kwamba ujenzi utatumika mkopo wa Tanzania shilingi 1.2. Lengo ni kuwa hospitali bora sasa imeshindwa kupata ithibati kutokana na majengo kusambaa na kutumia eneo kubwa. Akisisitiza mpango huo ni mahususi kwa ajili ya kujenga Muhimbili mpya yenye uwezo wa kulaza wagonjwa 1300 pamoja na ujenzi wa majengo ya usimikaji wa mitambo yote na itatekelezwa kwa awamu 7. Januari 24 mwaka 2022, waziri wa afya akiwemo Ummy Mwalimu alisema serikali itajenga upya Muhimbili National Hospital, akisema Muhimbili National Hospital haiendani na mabadiliko ya kisayansi na teknolojia katika utoaji wa huduma bora na za matibabu. Ummy Mwalimu akasema Muhimbili National Hospital imeandaa mpango wa matumizi wa ardhi, mpango unaogharimu Tanzania shilingi 500 milioni kuboresha miundombinu yake kutoa huduma ikiwemo ujenzi wa majengo. Agosti 12 mwaka 2023, mkurugenzi mpya wa Muhimbili National Hospital Profesa Mohamed Janabi akatoa ufafanuzi akasema serikali imechukua mkopo wa Exim Benki China kiasi cha shilingi milioni 600 bilioni 600 ili kujenga hospitali ya Muhimbili. Profesa Mohamed Janabi alisema mradi huo wa ujenzi wa Muhimbili National Hospital ni kati ya miradi mikubwa saba ya serikali iliyoidhinishwa na kutengeneza fedha kwamba utabomolewa na kujengwa upya. Februari 16 mwaka 2024, Profesa Mohamed Janabi alikutana na timu iliyokuwa inafanya ubobevu yakinifu, yani feasibility study na ushauri elekezi, yani consultant services wa ujenzi wa kuashiria kuanza kwa mchakato. Profesa Mohamed Janabi akiwa mkurugenzi mtendaji Muhimbili National Hospital alisema mradi wa hospitali mpya ya Muhimbili National Hospital utajengwa kwa awamu, yani phase based construction na kugharimu shilingi bilioni 700. Mei 14 mwaka 2024, aliyekuwa waziri wa afya Ummy Mwalimu alieleza bunge wanatarajia kutumia shilingi 500 bilioni kujenga upya miundombinu ya Muhimbili National Hospital ikiwemo kubomoa na kujenga, kubomoa majengo yaliyopo na kujenga upya. Mei 30 mwaka 2024, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wakati wa mjadala mkubwa wa wizara za nje za rais alisema rais amekwenda Korea Kusini kuomba mkopo wa Tanzania shilingi bilioni 560 za ujenzi wa Muhimbili National Hospital. Walipa kodi hawaelewi pesa hizo za mkopo kutoka katika serikali ya Korea Kusini na EDCF, yani Economic Development Cooperation Funds, au mkopo wa the Export Import Bank of China, yani Exim Bank China, ambayo Muhimbili National Hospital walijenga hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila ambayo inapatikana Kembwe Ubungo, nje kidogo ya mji, kando ya barabara kuu ya kuelekea Morogoro. Serikali haijaridhika na viwango vyake. Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila na hospitali ya rufaa ya ngazi ya chini ya juu, yani super speciality. Hii ni tawi la kisasa la Muhimbili lililojengwa kupunguza msongamano wa Muhimbili National Hospital Upanga na kutoa huduma za kibingwa zaidi. Muhimbili Mloganzila kuna eneo kubwa ambalo lingeweza kutoa ujenzi huo wa kupunguza mrundikano wa wagonjwa kampasi ya Upanga na kuifanya Muhimbili National Hospital Mloganzila hub ya kimataifa ya kitiba. Kwa nini zitumike fedha nyingi za mikopo ambayo tutalipa kwa gharama kubwa kubomoa na kujenga hospitali katika eneo ambalo ipo sasa? Serikali timamu ingewekeza nguvu ujenzi wa Muhimbili mkoani. Tanzania kuna mikoa 31, halmashauri 185. Kwa nini hiyo fedha isingekwenda kutumika katika kubomoa majengo na kujenga upya? Isingegawa kwa utaratibu mzuri, ingegawa kwa utaratibu mzuri na ipeleke kujenga hospitali za kisasa na vifaa tiba. Serikali ya CCM imetenga Tanzania bilioni 4 bajeti ya mwaka 2023/24 ujenzi wa hospitali ya rufaa yaani Ukerewe Mwanza. Kama shilingi bilioni 4 zinajenga hospitali ya rufaa Tanzania, shilingi bilioni Tanzania shilingi 1.2 trilioni zinajenga wastani wa hospitali za rufaa 300. Kila halmashauri ingepata hospitali yenye hadhi ya rufaa. Mikoa yote 31 ingepata hospitali za kisasa hadhi ya rufaa zingebaki fedha za hospitali 85, fedha zingetosha kununua vifaa tiba vya kisasa pia. Muhimbili National Hospital majengo baadhi yanahitaji ukarabati na unadhifu, sio kubomoka au kujengwa. Wizara ya Afya haielewi nini vipaumbele vyake. Wizara inakwenda kama gari bovu ambalo linaweza kuwaka katika gia kuwaka katikati ya gia ya reverse. Baada ya kubomoa majengo ambayo wao wanasema hayana ithibati kwa sababu yanasababisha eneo kubwa, wangetumia additive reuse kuboresha eneo hilo la zamani kwa matumizi ya kisiasa, huokoa fedha nyingi. Kuna ukosefu wa mpango mkakati, yani strategic plan. Miradi ingepangwa kwa ajili ya kuonekana kwa macho, yani optical political, badala ya kutatua kero za msingi za mgonjwa anayekaa saa 6 akusubiri daktari. Kabla ya kubomoa, afanye utafiti ukarabati versus ubomoaji, yani cost benefit analysis. Unadhifu na mazingira safi na hitaji la msingi la afya halihitaji bajeti ya mabilioni ya ujenzi, bali usimamizi madhubuti. Kabla ya kubomoa, iwepo ripoti ya wazi inayoonyesha kwa nini ukarabati hauwezekani. Upimaji wa hali ya majengo, yani structure integrity audit. Wataalamu wa afya na wahitimu wa huduma waelekeze nini kero yao. Kuna maeneo nchi yetu hii hayana hospitali. Kabla huko hazijapelekwa fedha zikajengwe hospitali zenye hadhi sawa na Muhimbili, yani Muhimbili National Hospital Upanga iboreshwe na kupewa hadhi, ipewe vifaa tiba vya kisasa na dawa za kutosha. Ni mimi Martin Maranja Masese. Ameandika maneno hayo Martin Maranja Masese. Mwisho wa kunukuu maoni kutoka kwa Martin Maranja Masese. Una maoni gani kwa haya ameandika Martin Maranja Masese? Tafadhali shuma katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio Kate Victor na kwa katika masuala ya kisiasa. Bye bye.